Idara ya usalama ya kitaifa nchini Russia, FSB, imesema imewaweka kizuizini raia watano wa Russia, watatu wa Ukraine na mmoja wa Armenia kwa kuhusika na mlipuko ulioharibu daraja linaloiunganisha na Russia Crimea Jumamosi iliyopita. FSB imesema mlipuko huo ulipangwa na idara ya ujasusi ya jeshi la Ukraine pamoja na mkurugenzi wake Kirilo Budanov na kifaa kilichotumika kulipulia kilitoka Ukraine hadi Russia kupitia Bulgaria, Georgia na Armenia. FSB iliyochukua mikoba ya lililokuwa shirika la ujasusi la enzi ya Kisovieti KGB pia imesema kwamba ilizuia mashambulizi ya Ukraine katika miji ya Moscow na Bryansk. Hadi sasa Ukraine haijakiri rasmi kuhusika na shambulio hilo, ingawa baadhi ya maafisa wa Ukraine walionekana kufurahia mlipuko huo.